Rais wa Marekani Donald Trump amemkaribisha Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House mapema leo, ambapo wawili hao wamezungumza kwa simu na Waziri Mkuu wa Qatar. Wamekutana ili kujadili mpango wa amani wa vipengele 21 ili kumaliza vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Akimpokea Netanyahu katika ikulu ya White House, Rais Trump naye kwa pamoja wamempigia simu Waziri Mkuu wa Katari, ambapo Netanyahu aliomba radhi kwa kukiuka mamlaka ya Katari kwa shambulio la Israel dhidi ya Doha. Hapo awali, Rais Trump alidai kuwa viongozi wa Kiarabu tayari wameunga mkono mpango huo wa amani. Hata hivyo, Netanyahu anasema kuwa makubaliano bado hayajakamilishwa na upande wa Hamas unasema haujapokea mapendekezo mapya kuhusu usitishaji wa mapigano. Kulingana na nakala za mpango huo zilizovuja na kuchapishwa na vyombo vya habari vya Marekani na Israel, wafungwa wote walio mikononi mwa Hamas wataachiliwa ndani ya saa 48 baada ya makubaliano kuthibitishwa. Kwa upande wake, Israel itawaachilia huru mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Vikosi vya Israel vitaondoka Gaza hatua kwa hatua na eneo hilo litasimamiwa na serikali ya mpito ya muda bila ushiriki wowote wa Hamas. Haya ni mabadiliko makubwa kwa utawala wa Trump, kwani pendekezo hilo linajumuisha Israel kukubali hatimaye kuundwa kwa taifa la Palestina, jambo ambalo Netanyahu hapo awali alisema hatalikubali. Sasa twende kwa picha mubashara za hivi punde zaidi kutoka ikulu ya White House. Kama unavyotizama hapo, wanahabari wameshafika katika ikulu ile wakiwa wanasubiri mkutano wa viongozi wawili. Rais Donald Trump pamoja na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wanatazamiwa wakati wote kutoka sasa kuja kuhutubia wanahabari. Kama unavyotizama ni katika makao makuu ama ikulu ya White House. Sasa ili kuelewa zaidi, tuungane na mchambuzi Ibrahim Rabi mubashara kutoka studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, unazungumziaje mkutano huu kati ya Trump na Netanyahu? Je, unadhani wataafikiana?
Bado ni vigumu kutabiri nini kitatokea kwa sababu hawa ni viongozi wawili ambao wote wametoa kauli mbili tofauti. Alivyozungumza na viongozi wa Kiarabu na Kiislam, Trump alisema kuwa wamefikia nafasi nzuri ya kufikia makubaliano. Lakini katika hotuba ya tarehe 26 Netanyahu aliyotoa kwenye mkutano wa UNGA 80 aligonga msumari kuwa hakutokuwa na taifa la Palestina wala hakutokuwa na suluhu isipokuwa wataenda mbele zaidi. Sasa mkutano huu wengi wa wachambuzi wamekuwa wanauhisi kama ni mkutano wa kila upande kujaribu kumshawishi, kumvuta mwenzake kwenye njia ambayo anaiamini yeye. Ni vigumu sana kutabiri nini kitatokea, lakini lolote linaweza likatokea.
Naam. Netanyahu ameomba msamaha kwa Katari kwa kuishambulia Hamas nchini humo. Hii itapokelewa vipi na taifa lenyewe la Qatar?
Tangu awali Katari walikuwa wametaka hili kwa Israeli wakisema kuwa Israeli inapaswa kuomba radhi. Nadhani ndio kitu pekee ambacho utawala wa kifalme wa Qatar ulikuwa unakihitaji. Na bila shaka msamaha wake huu utaripotiwa sana na vyombo vya habari vya Kiarabu na Qatar vyenyewe kwa sababu ni jambo ambalo walikuwa wakilitaka. Licha ya kuwa msamaha huu umewakera sana wafuasi wa mrengo mkali wa kulia. Nimeona baadhi ya vyombo vya habari vya ndani vya Israeli vikikosoa uamuzi wa Netanyahu kuomba msamaha Qatar, ni wanahisi kama vile amejisalimisha kwa Hamas.
Naam. Tayari baadhi ya mapendekezo yamevuja na kuchapishwa na vyombo vya habari. Je, masuala haya yote yatakubalika kwa pande zote?
Ni vigumu kusema yatakubalika au hayakubaliki kwa sababu wanayekaa kwenye meza na kukubaliana ni wengi wa upande mmoja. Anapokaa Netanyahu na Trump kujadili kuhusu Palestina, naweza nisema kuwa kama labda paka wamekaa wanajadili kuhusu kumpa haki zake panya. Kwa hiyo unaweza ukahisi kuwa ugumu wake ni upi. Sitegemei kama kuna jipya sana kwa alafu siamini kuwa haya makubaliano ni bora kuzidi mkataba wa Oslo wa mwaka 93 ambao Marekani aliusimamia. Nani aliuvunja? Haijulikani na hatua gani zilichukuliwa. Kwa hiyo sitegemei sana kwa msimamo wa Marekani ambao ni chini ya wiki mbili tu alitumia kura ya veto kuzuia haya ambayo sasa wanayapeleka, kama kweli wameweza kubadilika ndani ya muda mfupi hivi na kutaka kuwapa kikubwa wa Palestina. Nadhani kuna vitu vimejificha ndani yake.
Rabi, Hamas hawapo ikulu ya White House kwenye mkutano huu. Unadhani wao wanatarajia nini haswa, na je, watakuwa radhi kuweza kutekeleza yale yanayokubaliwa kati ya viongozi hao wawili?
Qatar wamesema kuwa watawashawishi na wako tayari kufanya hivyo. Hata kama mpango wenyewe unavyoeleza kuwa kuwapokonya silaha Hamas, pia Qatar wamesema kuwa wanaweza wakalibeba jukumu hilo la kutaka kuwajaribu kuwashawishi Hamas. Na mara nyingi Hamas wamekuwa wakisema kuwa Kama makubaliano yoyote yataakisi kutoa ishara ya uwepo wa taifa lao la Palestina, wao wako tayari kujitoa kwenye serikali, wapo tayari kuweka silaha chini, lakini iwepo njia sahihi ambayo inatoa mpango kamili wa uwepo wa taifa la Palestina. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna ugumu wowote wa Hamas, isipokuwa napata mashaka washirika wa mrengo wa kulia, mawaziri wa serikali ya Israel ambao hawataki kusikia makubaliano.
Shukran sana Ibrahim Rabi kwa tathmini hiyo, na kama tulivyotaja hapo awali, mchambuzi Ibrahim Rabi kutoka studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Lakini kama nilivyotaja ni kwamba bado tunasubiri mkutano ambao unatazamiwa muda mchache tu kutoka sasa kati ya viongozi hao wawili na waandishi wa habari katika ikulu ya White House. Rais Donald Trump, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu watakuja na kutueleza kile walichoafikia na kama wamepata hatimaye pendekezo la kusitisha mapigano huko Gaza. Tusalie na taarifa hiyo. Katika siku chache zijazo, inapotimu Oktoba 7 mwaka huu, mzozo wa Gaza utatimiza miaka miwili huku kukikosekana ishara ya uhakika ya suluhisho kupatikana. Vita vimeacha Gaza katika hali ya uharibifu mkubwa. Sasa idhaa ya Kiarabu ya BBC imekuwa ikijaribu kukadiria tu kiwango cha uharibifu katika ripoti hii maalum ya Abdirahim Said inayowasilishwa na Peter Mwangangi. Tukutahadharishe tu kuwa taarifa hii ina picha za kuhuzunisha.
Hii ni Gaza baada ya karibu miaka miwili ya vita. Maeneo mengi yamegeuka vifusi. Vita vilianza Oktoba 7 mwaka 2023 baada ya Hamas kushambulia Israel ikiwa takriban watu 1200 na kuchukua mateka 251. Watu 47 bado wanashikiliwa huku 20 wakidhaniwa kuwa hai bado. Katika kujibu mashambulizi haya, Israel ilizindua kampeni kubwa ya kijeshi ikisema lengo lake ni kuiteketeza kabisa Hamas na kuwarudisha mateka nyumbani. Athari za vita hivi kwa binadamu zimekuwa kubwa sana. Kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza inayosimamiwa na Hamas, zaidi ya watu 60,000 wameuawa tangu mwanzo wa mwezi Septemba. Israel inasema idadi hii ya vifo sio kuaminiwa kwa sababu Wizara ya Afya inaendeshwa na Hamas, lakini takwimu hizo ziliaminiwa na Umoja wa Mataifa katika migogoro ya awali. Sasa macho yote ya kimataifa yanaelekezwa kwenye tatizo la utapiamlo ndani ya Gaza. Wataalam waliothibitishwa na Umoja wa Mataifa wanaofuatilia hali ya njaa duniani IPC wanasema njaa imethibitishwa kaskazini mwa Gaza na inatarajiwa kuenea. Kwa mujibu wa ripoti mpya iliyotolewa mwishoni mwa mwezi Agosti, nusu milioni ya watu wanakabiliwa na njaa kali na kifo. Israel ilisema ripoti hiyo ni ya uongo na yenye upendeleo. IPC ilikanusha madai hayo.
أنا مات لي ولد عمره 5 سنوات اسمه نعيم إبراهيم النجار.
Mtoto wangu wa miaka 5 aliuawa. Jina lake ni Naim Ibrahim Al-Najjar.
هاي أنا مخالف بحط لكم صوره وتشوفوا كيف كان وكيف صار وكيف العظم فاصل منه.
Alifariki katika hospitali ya Kamal Adwan kutokana na utapiamlo na njaa kali. Hapa kuna picha zake. Angalia jinsi alivyokuwa awali na jinsi alivyokuwa baada, na vile mifupa yake ilivyokuwa inaonekana kwa wazi kupita kawaida. Kwa wale wanaosema hapa hakuna njaa, wanasema uongo.
اللي بيطلعوا بيقول لك فيش عندنا هاي مجاعة هسه نشوفه.
Waje waone.
Kabla ya mgogoro kuanza, Umoja wa Mataifa unasema Gaza ilikuwa ikipokea wastani wa takriban malori 500 ya misaada kila siku. Katika miezi 16 ya kwanza ya vita, Umoja wa Mataifa unasema wastani huo ulipungua kwa kiasi kikubwa hadi kufikia takriban malori 116 kwa siku. Na katika kipindi cha miezi miwili baada ya shirika la kibinadamu la kutoa misaada linaloungwa mkono na Marekani na Israel ndani ya Gaza kuchukua udhibiti mwezi Mei, idadi hiyo ilipungua hadi wastani wa malori 60 kwa siku kulingana na takwimu za Israel. Hilo ni punguzo kubwa la asilimia 88 ikilinganishwa na kile kilichokuwa kinaingia Gaza kabla ya vita. Mwishoni mwa mwezi Julai, malori mengine ya chakula yaliingia Gaza. Hiyo ilikuwa baada ya Israel kukataa kuingia kwa misaada kabisa kwa karibu miezi mitatu mwezi Machi. Mashirika ya kibinadamu yanasema misaada zaidi inahitajika na usambazaji wake unakwamishwa sana na kiwango cha uharibifu uliopo. Watafiti wa Marekani waliofanya uchambuzi huu wanakadiria kuwa karibu asilimia 60 ya majengo ndani ya ukanda wa Gaza yameharibiwa au kuathirika vibaya. Makadirio mengine yanaweka idadi hiyo juu zaidi. Umoja wa Mataifa unasema asilimia 92 ya nyumba zimeharibiwa.
Israel iliharibu majengo zaidi kaskazini mwa Gaza mapema mwezi Septemba kabla ya shambulio la ardhini la mji wa Gaza. Mashambulizi ya ardhi ndani ya jiji. Wakati wote wa vita, Israel imekuwa ikirudia kusema kuwa inafanya shughuli zake ndani ya sheria za kimataifa na inashambulia maeneo wanayolenga tu, miundombinu ya Hamas au wapiganaji wake. Lakini baadhi ya wataalam na wanahistoria wa kijeshi wanasema uharibifu na asilimia ya watu waliokufa ni mbaya zaidi kuliko mzozo wowote tangu vita vikuu vya pili vya dunia.
Kitu pekee ambacho unaweza kulinganisha na adhabu ya raia wa Gaza hii leo ni vita kuu ya pili ya dunia. Mashambulizi na uvamizi wa Ujerumani yalihesabiwa kama mashambulizi mabaya zaidi ya adhabu yaliyoendeshwa na demokrasia ya Magharibi. Yaliua takriban 3% ya idadi ya watu wa Ujerumani. Leo mashambulizi ya uvamizi wa Gaza yamewaua kati ya 3% na 5% ya idadi ya raia wote wa Gaza.
Mashambulizi ya mabomu yamesababisha mfumo wa afya wa Gaza karibu kushindwa kufanya kazi kabisa. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ni hospitali 18 tu kati ya 36 kubwa za Gaza ambazo zinafanya kazi na zinaelezewa kuwa zinatoa huduma kwa sehemu ndogo sana kwa sababu zimepata uharibifu mkubwa.
نتوجه فقط لحالات إنقاذ الحياة وتأجيل العمليات.
Tunazingatia upasuaji unaokoa maisha, huku tukiahirishia mambo mengine.
طبعا التأجيل من دوره يؤدي إلى في حالة وفاة المرضى المؤجلين، ممكن أحيانا نفقد بعض، لكن بالنسبة.
Bila shaka, kuchelewesha baadhi ya waathirika kunasababisha hali za wagonjwa walioathirika kuwa mbaya zaidi.
Vita pia vimeathiri uzalishaji wa chakula Gaza ambao karibu umesambaratishwa kabisa. Wataalam tuliowasiliana nao walisema kuwa shughuli za kilimo kama inavyoonyeshwa katika picha hizi za kabla na baada katika eneo hili muhimu la mashamba umeharibiwa sana. Rasilimali nyingi ambazo ni muhimu kwa jamii ya Gaza ikiwemo mifumo ya maji zimeharibiwa vibaya sana. Njia nyingine ya kuonyesha uharibifu ni kwa kutumia mitambo ya satelaiti ya usiku inayoonyesha hali ilivyokuwa ndani ya Gaza kabla ya mgogoro na baada ya kuanza kwake. Takriban miaka miwili ya mashambulizi makali yamefanya maisha ya watu wa Gaza kuwa ni ya giza sana.
Ripoti hiyo ya Ibrahim Said ndiyo inayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.